Mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa humu nchini. Hali sio hali, hali imegeuka ya kisiasa na kuwa tete humu nchini. Rais William Ruto ashuhudia makelele na kukataliwa kule Kiambu. Hii ni aibu kubwa kwa Rais William Ruto akiona yule ambaye wanatembea pamoja naye akipigiwa makelele, rais mwenyewe akishuhudia, jambo ambalo linaleta taharuki haswa katika sekta ya siasa tunapokaribia uchaguzi wa 2027. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Sasa iko hivi. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kikuyu ambaye pia ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah walikuwa na Rais William Ruto kule Juja katika kaunti ya Kiambu. Ruto akamkabidhi kipaza sauti ambacho kilikuwa on, yani kilikuwa kinafanya kazi, ili Ichung'wah azungumzie wakaaji na wakaazi ama wenyeji wa eneo la Juja katika kaunti ya Kiambu. Aliposhika kipaza sauti hivi, makelele yakatanda, Ruto akishuhudia aibu hiyo yote na kukataliwa hadharani kwamba shuka, shuka, toka kwa jukwaa, shuka, shuka. Wacha nikuonyeshe ili ukaweze kuamini, nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nikuonyeshe hayo yote, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kila wakati, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kuonyesha vile hali ilivyokuwa.
Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Harambee! Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida. Hapa tunaitwa Kiambu. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Hawa watu wote waliambiwa miaka 2 ilipita ya kuwa hizi nyumba ukijenga ni mashamba ya Kiambu unataka kuiba. Hii kelele yetu Kiambu ni hali ya kazi ikiendelea.
Hali ilikuwa hivyo vile umeweza kutazama. Ruto alikuwa pale, Ichung'wah akipigiwa makelele shuka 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 shuka. Nataka sasa tuchanganue hizi siasa kwa undani, na ikumbukwe ya kwamba leo sio mara ya kwanza Ruto kushuhudia makelele kwa viongozi ambao anatembea nao. Leo sio mara ya kwanza Ruto kushuhudia aibu za aina hii. Wakati alipokuwa kule Rift Valley anakotoka Ruto, kwa sababu yeye ni msemaji huko. Walipokuwa katika kaunti ya Nandi, Stephen Sang ambaye ni gavana wa kaunti ya Nandi alipigiwa makelele. Mwakilishi wa kina mama Muga naye alipigiwa makelele, Ruto akiwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anawakabidhi nafasi ya kuzungumza. Sasa tumeshuhudia haya, na hata wakati Ruto alienda kule Western wiki jana, hayo ndio aliweza kushuhudia katika eneo bunge wakilishi la Matayos. Now, nataka kuzungumzia siku ya leo kuhusu kupigiwa kelele kwa Kimani Ichung'wah. Haya yote yanamaanisha nini na kwa nini aliweza kupigiwa kelele? Point number 1, Rigathi Gachagua factor. Gachagua alikuwa naibu rais wa William Ruto. Baada ya kuondolewa, Kimani Ichung'wah alikuwa mmoja wa wale ambao waliunga mkono mswada wa kumng'oa mamlakani Rigathi Gachagua. Baada ya kuonekana hivyo wakati ule wa 2024, Sasa wakaazi ama wenyeji wa eneo la Mlima Kenya hawakufurahishwa na kitendo cha kuona Ichung'wah kuunga mkono kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Gachagua anapoendelea na siasa katika eneo la Mlima Kenya akisema Kimani Ichung'wah fagilia, alianzisha mchakato wa kusema ya kwamba wasaliti wote katika eneo la Mlima Kenya akiwemo Kimani Ichung'wah ni kufagiliwa. Sasa ndio maana alipokabidhiwa kipaza sauti kuzungumza, akafagiliwa, akaambiwa shuka, huwezi kutuhutubia. Kumaanisha Rigathi Gachagua siasa zake zimekita mizizi katika eneo la Mlima Kenya na ameitikiwa kama msemaji wa Mlima Kenya. Ndio maana akashuhudia makelele ya kitanda, hata Ruto akashangaa, kwani ninatembea na viongozi ambao hawakubaliki. Kumaanisha kuna baadhi ya viongozi ambao Ruto sasa hivi anatembea nao hawawezi kumsaidia kupata uungwaji mkono katika uchaguzi ujao wa 2027 unless and otherwise our drop atafute wengine wale ambao wanakubalika haswa kutoka sehemu hizi. Number 2, kwa nini alipigwa makelele? Wakenya wamechoka na siasa za kutumika. Najua wakati wa kampeni unapofika, mtu unatoa ahadi, kama ni mwanasiasa unatoa ahadi, nitafanya hili, nitafanya hili. Sasa hivi ukiingia kwa mamlaka haufanyi, hutimizi zile ahadi ambazo ulizotoa, na hata uko mstari wa mbele kukandamiza wengine. Sasa Wakenya wamechoka. Katika mwaka wa 2024 wakati mswada wa hela ulipitishwa kule bungeni kabla ya Ruto kutia sahihi ili kuwa sheria, Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa mstari wa mbele kusema mswada huu, finance bill, lazima ipite. Watu wamepitia changamoto hapa na pale, inflation hapa na pale. Sasa wanakumbuka, ndio maana makelele haya yanatanda. Sasa hivi Wakenya kile ambacho wanataka ni maendeleo. Ukarabati wa barabara ufanyike, lami ziwekwe kila mahali. Mambo ya elimu, hela zipatikane kwa shule. Kama majengo yameharibika shuleni yabadilishwe, kwa sababu kuna kiti ama hazina ya ustawi maeneo bunge CDF, hii wabunge wanatembea nao, watumie hazina ile kujenga madarasa shuleni. Hela zipatikane kupitia wizara ya elimu, wasukume kabisa hela zitumwe shuleni, vitabu zinunuliwe, mambo ya afya yashughulikiwe, SHA ifanye kazi na masuala mengine muhimu. Hayo yote yakifanyika, hamtashuhudia kukataliwa makelele haya ambayo yanaendelea kutanda katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kwa hivyo Wakenya wamechoka na siasa za kutumika kila wakati. Kile ambacho sasa hivi Wakenya wanataka ni maendeleo na kushughulikia masuala yao muhimu. Kile ambacho kiongozi anastahili kukifanya akifanye, kile ambacho hastahili kukifanya ajitenge, kwa sababu hawezi. Ndio maana tunashuhudia haya makelele, kumaanisha katika uchaguzi ujao wa 2027 huenda tutashuhudia viongozi wageni wakiingia katika bunge la kitaifa, bunge la seneti na hata katika mabunge ya kaunti, kwa sababu imefika wakati mabadiliko makubwa yanashuhudiwa. Ndio maana mchakato umeanzishwa ambao unaitwa Niko Kadi. Niko Kadi inamaanisha nini? Kufukuza wakora. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment Omokenya TV uploads any new video clip any day, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.